Familia nyingi katika ufukara na hali ngumu ya maisha, hasa wakati fedha nyingi huhitajika kutibu magonjwa haya sugu. Katika kaunti ya Nyamira, familia ya Enoch Mecha iko katika njia panda isijue la kufanya, kwani anaugua ugonjwa wa moyo unaohitaji upasuaji. Mwanahabari wetu Henry Tende ametuandalia makala haya ya Kilio Changu na kuangazia hali ya kusikitisha ya familia hii ambayo inahitaji msaada wa dharura wa wahisani kuokoa maisha.
2006 nimekuwa nikienda hospitali mbalimbali hizi ndogo ndogo kwa sababu sikuwa na uwezo. Sasa imeenda mpaka nikalemewa, lakini ikafika 2008 nikaenda MTRH ambayo iko Eldoret, Moi Referral. Nikapima lakini nikalemewa. Sasa waliniambia kuwe na 1.5 million ndio niende kupima ugonjwa wa moyo na ugonjwa wa kidney. Sasa ikafika mahali nikalemewa.
Familia ya Enoch Mecha mwenye umri wa miaka 36 ilikuwa inajimudu kwa hali na mali hadi jinamizi la ugonjwa lilipobisha hodi miaka kadhaa iliyopita. Enoch akagunduliwa kuwa na matatizo ya moyo yaliyohitaji upasuaji na huo ukawa mwanzo wa masaibu chungu nzima ya familia hii changa.
Hata kutoka hapo nyuma nimekuwa nikisaidiwa na mandugu zangu, mama yangu hana uwezo wowote. Amekuwa akinisaidia, ameuza ng'ombe, ameuza hata shamba, lakini mwishowe bado sijasaidika. Sasa kufika saizi nilikuwa naishi mji wa Eldoret, kazi tulikuwa nayo, kazi ikaisha, kibarua ikaisha.
Ugonjwa huu ukimwacha Enoch mnyonge wa afya na kumnyima uwezo wa kuchumia familia yake riziki. Hali hii ikimlazimu mkewe kuchukua usukani wa kutafutia familia, ugumu wa maisha na kuzorota kwa uchumi ikiwa kilio cha kila siku ndani ya familia hii.
Mimi tangu nioleke nimevumilia sana. Nimekaa na yeye kwa muda huu wote. Nimekaa na yeye, tumezaa na yeye watoto watatu. Na nimekaa na yeye nikamuelewa ni mgonjwa. Mimi nimekuwa nikifanya kazi nikimnunulia dawa saa zingine. Halafu saa zingine nachikaza ndio nilipia watoto shule. Lakini kwa saa hii vile nilifika kulipa nyumba nikaona ni gharama, nikamwambia wacha tu tuende nyumbani. Sasa tumefika nyumbani, hatuna mbele na nyuma.
Watoto wao wakipata kusoma kwa msaada wa ndugu, jamaa na marafiki na wahisani wema, japo msaada huu unafifia kila uchao.
Sasa hata huyu msichana mkubwa mwenye ako shule anasoma Marakwet, yeye hakukuja nyumbani juu sikuwa na hata nauli ya kukuja nyumbani. Halafu huyu mwenye ako form 1 yeye alipata tu mwingine tu akampandisha tu pikipiki mpaka nyumbani. Juu alikuwa anaelewa mimi.
Masaibu yao yakiingia dhiki hata zaidi walipochomekewa na nyumba na kupoteza kila walichokimiliki.
Nyumba imeungua na kila kitu yote, hata nguo hatuna. Tumepaki tu hivyo hivyo hivyo, watoto wako shule, mtoto mkubwa ako form 2, mwingine ako form 1, mwingine ako PP2. Lakini sasa wote mimi mwenyewe nimelemewa huyu mzigo, sina hata mahali hata pa kuweka hata mboga peke yake. Nimeshindwa hata kibarua siendi, juu hakuna mwenye ananichua hapa.
Familia hii ikiwa haina namna, huku wakiishi maisha magumu ya uchochole, ombi lao ni kuwa kilio chao kitawafikia wahisani watakaojitokeza kwa hali na mali kugharamia upasuaji wa Enoch pamoja na kuwasaidia kusomesha wanao na kusukuma gurudumu la maisha.
Na vile nilikuwa naenda hospitali nilipimwa nikaambiwa ni RHD ambayo mimi sielewi, lakini walisema ni ugonjwa wa moyo, moyo inaendelea kukua kubwa. Sasa ndio maana wakaniandikia hiyo madawa nitumiage ipunguze hiyo makali, ndio nikingojea kama itapatikana pesa ndio niende kupima hiyo ugonjwa ijulikane ni nini.
Lakini sasa hivi ile nyumba iliungua na kila kitu, hata sina hata mbele na nyuma. Mwenye tu ananisaidia tu, haki anisaidie tu, aponyeshe tu ugonjwa, anisaidie tu hata kwa school fees tu. Mimi haki anisaidie tu msaada tu yeyote tu. Mimi nitashukuru tu Mungu. Naomba tu Mungu tu akiusikie tu kilio changu. Nimekuwa nikilia tu, hata nauliza Mungu, kwani mimi nilifanya nini tangu nioleke kweli?
Iwapo umeguswa na hali ya kusikitisha ya Enoch na mkewe na ungependa kusaidia kwa chochote, basi una fursa ya kufanya hivyo kupitia M-Pesa kwa nambari ya mkewe Nyaboke ambayo ni 0726095815. Henry Tende, makala ya Kilio Changu.